Imeingia Diamond Platnumz. Makofi mengi kwa Diamond. Hebu tu.
Karibu ili kuwa mwanafamilia wa Mega Mpole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi, bila kusahau kulike, kucomment na kushare.
Yo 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 yo, Habari gani watu wangu, ni imani yangu kwamba mko poa kabisa, lakini kama uko poa, tumombe Mungu ajalie na vitu vingine viweze kwenda sawa sawa kabisa, sababu
Unajua uzima na afya tele ndo mpango mzima, au sio bwana?
nikukumbusha tu kwamba kila kunapokucha inabidi umshukuru Mwenyezi Mungu, sababu kuna watu wengine wameamka wakiwa hawako hai, yani wakiwa hawapumui, na wengine pia wako hospitalini wamelazwa na nini ko. Na nikukumbusha tu kwamba kama hujasubscribe basi fanya hivyo, gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na hiyo alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi nyingi kila tunapopachika video, yani alama kengele notification. E bwana, unamjua Pacha Mondi wewe? E bwana, huyu jamaa ametokea kwenye video moja ya Harmonize, ya ndo video ambayo imemtambulisha na watu kujua kwamba kuna mtu anafanana na Diamond na yeye anajiita Pacha Mondi. Huyu jamaa Harmonize ameshoot naye kwenye nyimbo ya Ushamba, na nadhani kama mliona, alikuwa kwenye swimming fulani hivi, kuna maneno fulani hivi Harmonize aliyatoa kama ya kejeli kwamba sijui Simba ze sijui likifanyaje, ya ndo mwana kwa sababu anafanana na Diamond, tattoo kachorwa kama za Diamond, basi kaonekana ya hivyo, nadhani kama unavyomuona. Sasa baada ya hapo jamaa akajizolea umaarufu mkubwa na mpaka sasa hivi pia anafahamika, na yeye pia ana nyimbo zake ambazo tayari ametoa kama Pacha Mondi. Sasa baada ya ile video kuachiwa ya Ushamba ya Harmonize, jamaa alipata interviews nyingi sana. Nyingi alikuwa akimsifia Harmonize na kumkandia Diamond, kumrushia madongo fulani, lakini baadaye sijui ikawaje, kwenye peji yake ya huyu jamaa Pacha Mondi, peji yake ya Instagram, akafuta picha zote za Harmonize na kuanza kuposti picha za DiamondPlatnumz na kuandika kwamba anamkubali. Yani mwanzo alikuwa anamkandia kwenye interviews, lakini amekuja kuposti picha kibao za Diamond na kuandika kwamba anamkubali blow na nini, na tena anatamani akutane naye. Inasemekana jamaa katika kufurukuta furukuta
Kaenda Madare bwana kwa bwana Chibu Denga DiamondPlatnumz, lakini hakuweza kufanikiwa kuzama ndichi au vipi kuingia ndani. Unaambiwa mwamba akatimuliwa getini pale. Unajua jamaa alichobugi yeye ni ule utimu aliouonesha, yani kwamba kisa kushuti na Harmonize katika nyimbo ya Ushamba, basi kaingia kwenye timu ya Konde Gang, wakati yeye walimtumia tu kwenye video, baada ya hapo wakambwaga.
E bana, kwa update mengine kama haya,
Ungana nami kwa habari yanayo trend, habari ambazo ziko kwenye headlines utatamani kuzijua lakini huwezi kuzijua. So unachotakiwa kifanya ni kubonyeza hilo neno lililoandikwa subscribe na kubonyeza hiyo alama ya kengele, yani unakuwa wa kwanza kuzipata video zetu kila tunapokuwa tunaposti, unakuwa umetisha kinoma noma mzazi. Lakini ukishare pia ukalike pia inakuwa kizazi sana. Lakini pia comment yako, maoni yako ni muhimu sana. Nikutakie siku njema, asante sana.